Idara ya jinai hii leo wamemhoji mbunge wa Mavoko Patrick Makau kuhusu uuzaji haramu wa shamba ya kampuni ya saruji ya East African Portland eneo la Athi River katika kaunti ya Machakos. Baada ya kuhojiwa katika makao makuu ya DCI kwa saa kadhaa, Makau aliibuka na kukanusha madai kuwa alihusika katika sakata hiyo. Na kama mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyoarifu, afisa mkuu wa EACC Twalib Mbarak akiwa Kisumu amethibitisha kupokea barua ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Machakos kuanzisha uchunguzi wa uuzaji haramu wa mali ya Portland, huku idara hiyo ikivihusisha vyombo husika vya serikali wakati huo.
Siku ya Jumanne jioni, jumla ya watu 30 waliagizwa kufika mbele ya mkurugenzi wa idara ya jinai Mohamed Amin kuhusu utata wa ardhi ya kampuni ya saruji ya East African Portland, wakiwemo mbunge wa Mavoko Patrick Makau na wakuu wa zamani wa polisi. Na alipofika mbele ya maafisa wa DCI saa 3 mchana, Makau alikanusha kuhusishwa na sakata hiyo. Mahojiano ya takriban masaa 2 katika makao makuu ya DCI yaliashiria awamu ya kwanza ya uchunguzi kuhusu sakata ya shamba lenye ekari zaidi ya 4,000 lililothibitishwa kumilikiwa na kampuni ya saruji ya East African Portland.
Who are these houses built? Not one, not 100, but in their thousands, without the county government stopping these buildings.
You cannot issue judgments on technicalities. The law is very clear. You have to go to substantive hearing. It is encouraged for land matters even to visit the property.
And he has given his explanation to the DCI, who are still conducting the investigations. They summoned many people.
Maafisa wa DCI pia waliwahoji zaidi ya watu 10 ambao pia walitakiwa kujibu mashtaka ya ulaghai. Wakati huo huo, afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Twalib Mbarak akiwa katika kaunti ya Kisumu amethibitisha kupokea barua ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua kuanzisha uchunguzi wa uuzaji haramu wa ardhi ya Portland miaka kadhaa iliyopita.
That case is an issue of illegal allocation, is an issue of fraudulent people purporting to be selling land, and they were fraudsters, where the documentations were not proper.
Shamba inapeanwa na mtu binafsi. Shamba inapeanwa na serikali. Kama umekuja umepata mtu binafsi amekwambia na kupatia shamba ndio ujenge.
All those who are already adversely mentioned to have duped gullible and innocent Kenyans and fleeced them of their hard-earned money while masquerading as the legitimate owners of the Portlands, be compelled by government to fully compensate the victims of the demolitions.
Everybody in Kenya knows who land grabbers in Kenya are. So they cannot come and tell us. They know Kalonzo has a private personal interest in Portland cement land.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Tukiachana na taarifa.